Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Na hii ni jioni au gioni? Jioni. Nakubali. Mimi kwa majina naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Unakutana nao kila siku ya Jumaa hizi hapa 5 saa 3 kamili za usiku on Wasafi TV. Ili hapa linaitwa Imara Gang. Tukilikoki linakokika. Wasikilize. Nasema tuwalete tusiwalete. Ogopa, hizi nywele zako ni natural. Za kwako? Sio weaving. Lakini una uchaga ndani yako. Ah, nilijua. Nasema unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Nakubali. Tumekutana hapa ili kuangalia video sasa. We ufahamu video ni ya nani, lakini naomba nikupe tu taarifa. Hii video ni ya mrembo anaitwa Tueni. Sasa Tueni ni moja kati ya watu ambao wenye shepu nchini. Nimesema nini gang hapo? Kuna mtu mwenye shepu humu ndani? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kuna mtu mwenye shepu humu ndani? Huyu dada shepu? Mbona mimi namchukulia poa? Ana shepu huyu? Sio mama chap chap? Dada msimama tukuone gigi ya leo. Geuka.
Banda la video.
E bana, tupo hapa kuangalia na kujifunza mambo tofauti tofauti ambayo pengine tulikuwa hatuyafahamu, lakini jioni ya leo tutaenda kuyafahamu kwa kina, kujua locations zilikuwa ni zipi, changamoto zilikuwa ni gani. Yani kwa kifupi tunajifunza unyama unyama ambao ulikuwa ni mwingi mwingi. Hii video ya Tueni inaitwa Siri. Emfanya hivi. Emfanya shh. Hiyo maana yake siri, funga mdomo, funga kauli. Sasa tunaenda kuangalia hii video ya kwake Tueni ambayo inaitwa Siri. Director sasa anaitwa Traveler, Msafiri, mmoja kati ya madirector ambao ni legend na ambao ni noma, ambao ni wanafanya kazi mpaka sasa hivi. Yani I don't know what to say. Mmoja kati ya madirector ambao ni smart, ambao ni nguli, ambao ni noma, ambao ni extra kabisa, anaitwa Msafiri, ndo amesimamia hii video. Nikakutana naye huko location, tulizungumza naye mambo mengi sana, lakini right now we gotta go. Tunaondoka, tunaenda kuangalia chupa letu baba. Tuwalete tusiwalete?
Walete tena.
Baby, you know, now wivu machozi yatanitoka ukija niadhibu, msitaji doa nikaja penzi liharibu ulikonitoa, mi ndo pekee mwenye majibu mbali ulikonitoa.
Hiyo video ambayo umetoka kuiona hapo ni ya kwake Tueni, director ni Msafiri, anaitwa Traveler. Noma kabisa, unyama ni mwingi. Nilifika pia na mimi location, lakini kwenye hili banda bana utaona location ya hii video kwa haraka haraka tu ukiangalia hapo ambapo ni mwanzo. Yaani sekunde 0, dakika ya 0, kila kitu cha 0. Unapata picha ambayo wewe kwa haraka haraka pale ukiangalia unaona ni wapi?
Hapo. Hapo si mtoni hapo.
Mtoni vipi wewe? Mtoni kwa Azizi Ali, mtoni Kijichi. Maana mito ipo mingi. Mama Chapchapu. Wo.
Kwa kweli hapo sipajui, lakini naona maji tu.
La, yani sasa watu tunashindwa kukua wabunifu humu ndani. Ah, wewe tulia, kausha, funga kauli yako. Kibaha vipi tena? Kuna stendi ya mabasi hapo? Eh bana, hapo ambapo mnaona Tueni yupo kwenye miti miti hapo panaitwa Kisarawe. Nilitaka niseme, anasema huko nyuma. Sasa hiyo ni moja kati ya location ambazo zilihusika humu ndani. Lakini location nyingine ambayo ilihusika humu ndani pia sitaki kuwapotezea sana muda. Twende location, tukaona location ambazo zimehusika kwenye hii video ya kwake Tueni inaitwa Siri. Hem, fanya shh. Jiheshimu. Mambo vipi mzee wangu?
Kama kawa.
Uko poa?
Shwari vipi?
Bana fresh.
Poa kabisa.
Hii nyimbo inaitwa Siri, msanii ni Tueni. Kwa nini location ya kwanza ikabidi iwe Masaki afu huku juu gorofani tunaona bahari kule? Kwa nini huku?
Kama nilivyozoeleka, unajua Tueni ana standard zake. Kwa hiyo inabidi tuende na standard za Tueni. Yes, brand yake ina standard fulani ambazo ni lazima tuwe katika level hii ambayo tuliopo. Hii ni level 5.
Hii ni level 5. Na tumekuja huku kwa sababu Tueni naye ni level 5 fulani hivi.
Yes. Anza mziki. Action.
Baby, you know, now,
Walete baba.
nitoka
Tueni anakumbushwa kwamba asiangalie watu. Inabidi afanye kazi yake ya sanaa. Walete baba.
Unipe vitu fulani vya adimu, nichangamke kajuisi ya ndimu. Kwako sitoboa.
Na hizo ndo location za hii video bana. Unajua location ni moja kati ya vitu ambavyo vinatusaidia sisi ambao pengine hatujui hata hiyo daa yenyewe ikoje. Unaambia tu ni pale Mwenge Vinyago, hatujui hata hivyo vinyago ni nini. Yaani hatujui hiyo Mwenge yenyewe inafananaje. Mimi niko zangu huku Bukoba. Sijui unanielewa? Alafu naambiwa habari ya posta. Hiyo posta yenyewe ni nini? Yaani inakuwa sielewi. Kwa hiyo kwenye banda la video tunapokuambia twende location, unaenda kuona location na kujua kabisa, oh, okay, kumbe hapa ndo panafanana hivi. Kumbe hapa ndo mkuu wa wilaya ya Kisarawe ni nani? Na msiseme tu Nikki wa Pili, ni Mheshimiwa Nixon Simon aka Nikki wa Pili. Location yake bwana inatumika sana huko Kisarawe. Unaona hapo hiyo sehemu hiyo, moja kati ya sehemu ambazo zina vivutio vikubwa kabisa ambao hata wasanii hawakauki kwenda kushuti ni Kisarawe. Hebu tumnyoshee mikono juu Mheshimiwa Nixon Simon Nikki wa Pili. Mwambie Mheshimiwa Nikki wa Pili,
Mheshimiwa Nikki wa Pili,
location yako tunaipenda.
Location yako tunaipenda,
Wasanii wetu wanaipenda.
Wasanii wetu wanaipenda,
Endelea kuitunza baba.
Endelea kuitunza baba.
Inaitwa Kisarawe hiyo.
Inaitwa Kisarawe hiyo.
Hatuishi kuja.
Hatuishi kuja.
Nakubali.
Banda la video.
Tunaenda sehemu moja inaitwa Changamoto.
Tangazo, tangazo. Changamoto nimeikuta nje hapo. Banda la video limeuzwa 3,500. Nadhani hawajasikia tangazo hili.
Unajua mimi mwenyewe
Naomba watangazie.
Oya, mimi mwenyewe wana surprise hawa watoto. Oya, yani kwamba hiyo ni nini hiyo? Ilikuwa wapi kwanza muda wote? Kwamba tuepuke matapeli, banda ile aliuzwi.
Na mtu kashauziwa.
Nakubali. Kwa hiyo right now tunaenda kuangalia changamoto ambazo zilitokea kwenye hii video.
Kuna kanywele hapa inabidi katoke.
Toa vinywele vyote visimdisturb Tueni wetu gigi ya leo.
Kabisa. Thank you.
Unazifahamu kope wewe?
Hawazijui kope hapa.
Hawazijui kope, kutana nazo kwenye siri sasa hii ndio tunawapa.
Naomba viatu.
Tunaondoka tunaenda kule. Mwamvuli ulifunga wewe mzee? Kwake.
Yellow. I'm kind of tired, but I have to do this.
Banda la video.
Kwa hiyo hizo zilikuwa ni changamoto za kwenye banda la video jioni ya lini. Jioni ya leo. Safi.
Banda la video.
Right now we gotta go, tunaondoka, tunafungua ukurasa mwingine ikiwa bado tupo kwenye siri. Tunaenda wapi? Tunaenda sehemu moja inaitwa Surprise Guest. Tupige makofi kwa surprise guest wetu ni hebu sema 20 20 20 huyo, 20 20 huyo, 20 20 huyo, eti 20 wetu we.
20 20 huyo,
eti mwenye shepu we. Unapozungumzia watu wenye shepu Afrika Mashariki na Kati, ukimsahau huyu dada utakuwa unatukosea. Kweni mambo?
Poa, zinakwaje?
Shwari.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo
Mambo guys. Poa, mambo, mambo dada mtu.
Kila mtu jamani. Bwana, bwana. Simama, mpe tu mkono.
Ah.
Huyu anaitwa Tueni, ndo msanii wetu ambaye tumempa mwaliko jioni ya leo, mwenye chupa hili hapa anaitwa Tueni. Nyimbo yake inaitwa Siri. Director ni Msafiri.
Ni unyama.
Hatari. Bana, hii ni mara yako ya kwanza kuja bandani Tueni.
Kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Leo hujavaa zile nguo zako zile za kwenye siri, ni kwa sababu umesikia hili banda, acha tu niwavalie matrack. Unafikiri tunayapenda sana haya?
Hapana. Hapana, hapana.
Ni nini yani ukaona ngoja tuvalie laba leo, yani mabwanga, yani kwa nini?
Kama ulivyonipokea hapo nje umeona nilikuwa na mambo mengi kweli. I had a long day today. Inabidi tu nipite katika banda letu.
Au vipi?
Yeah.
Makofi kwake Tueni. Tueni, hii video bana umeshoot na Msafiri. Msafiri ni moja kati ya madirekta wazuri ambao pia wana vitu vyao. Na madirekta tuko nao wengi sana hapa Bongo. Hebu tuambie kwa nini ulimchagua Msafiri?
Kwa sababu hata pale Mavid Records bana walisuggest bana mtumie Msafiri. Mavid Records wakina Makodi, David Makodi.
David McCord.
Yeah. Walisuggest pia tutumie Msafiri. Kwa hiyo nafuata familia.
Okay. Kwa hiyo ukaona tu na ulivyomfuata Msafiri for the first time, response yake ilikuwaje?
Respond yake ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa kama unakumbuka.
Kwanza alifikiri kwanza siko serious.
Alijua unataka kuuza sura tu.
Yeah, hakujua kabisa kama niko serious, serious, ile serious sana. La pili, aliposikiza kazi alikuwa surprised.
Okay.
Cha tatu, tukaingia mzigoni kama tulivyoingia.
Aha. Hivi Tueni, kwa wewe inawezekana una watu wako wa karibu na watu ambao sio wa karibu. Ni watu gani washawahi kukuambia kwamba Tueni wewe ukipaka makeup upendezi? Ni wa karibu au ambao sio wa karibu?
Karibu sijawahi kuambiwa hicho kitu. Karibia wengi wasemaga mapendeza mapendeza kwa sababu sipakagi makeup ile ya ku sana.
Kama ile ya mimi ndo naenda kuolewa sasa mwenzenu.
Ya kwamba mimi naenda kuolewa sana, sipaki makeup nyingi.
Unagusa tu.
Na makeup zote huwa najipaka mwenyewe. Yeah. Hata kwenye siri pia nimepaka mwenyewe. Yeah.
Mama Chap Chap kimwambia anasema hata mimi napakaga mwenyewe jamani. Mbona tu amnipi sifa?
Unafikiri? Hapana. Lakini kama una kipaji kwa nini sasa usifanye tu mwenyewe? Hapana.
Eh bana, tuko na Tueni hapa na tukopo tunaangalia video yake. Tumepata surprise. Nikuambie tu kwa lugha rahisi, ukitaka kumpata Tueni sio kazi rahisi ambavyo unavyodhani. Yaani tu kwamba okay Tueni tupo hapa afu huyu hapo naye sio kazi rahisi. Ameliheshimu banda na sisi tumemheshimu sana. Mjombangu wa Kimara, Tueni huyu hapa kafika, uliniambia yani yule Tueni mimi nampendaga. Haya huyu hapa. Chuma hii hapa.
Sasa hivi naanza kubwabwaja.
Babaje mwambie chochote kuhusiana na hii video.
Kwanza kichupa kwanza kikali kiukweli yani, na vitu vingi umejitahidi kuanzia location, mavazi, vitu vichache vichache tu ndo vile ambavyo havijakaa vizuri, lakini sehemu kubwa ya kichupa kiko vizuri.
Asante. Asante anko.
Huyu mama Chapuchapu kuna muda aliniambia hii video nzuri, ametumia gharama yake shilingi ngapi? Nikamwambia atakuja mwenyewe atakujibu.
Eti hamwezi mkaamini mpaka jana jioni tumejiuliza hilo swali na timu. Maana kuna vitu vingi vilijitokeza katikati ko tumejikuta tumetumia hela nyingi. Approximately tuseme kama milioni 9 na, lakini bado hatujajua kamili ilikuwa ni nini. Yeah.
Okay. Yaani zile matumizi expenditures zile.
Yes. Milioni 9 na, kwa sababu vitu vingine vilikuwa vinajitokeza hapo hapo, vinahitajika hapo hapo ndio tunafanya hapo hapo.
So far saizi ni wiki ya nyingi sana tangu imetoka hii. Nikisema wiki ya nyingi tunaelewana jamani. Sisi tuna lugha zetu watu wa bandani huko. Sasa hebu niambie so far video yako imefika wapi? Umefikia yale malengo yako au ndo hivyo tunajikongoja tu mwamba?
Wala niseme tu alhamdulillah watu wamepokea kama hivi guys, mmesupport sana yani. Mimi nawashukuru sana na watu bado waendelea kutembelea katika channel yangu ya YouTube, kwa waendelea kuipakua kwa wingi sana, mimi nafurahi sana. Asanteni.
Na ikatokea labda hapa Bongo msanii anasema jamani, mimi nataka ni shoot video yangu na Tueni, nataka aje hapa atoke afanye nini? Najua yeye ni msanii na ni ngumu kumpata. Wajiandae kwa shilingi ngapi labda pengine?
Itabidi sasa hapo ongee tu na management yangu kiukweli.
Okay. Na hiyo management umeipata tangu lini Tueni?
Yeah. Tunayo muda toka sasa hivi tuseme na miezi mitatu. Ina miezi mitatu sasa hivi.
Okay.
Yeah. CB Sniper ndo manager wangu.
Ndo manager yako.
Yes.
Uliamini nini na yeye aliamini nini kwako?
Alafu huwezi ukaamini. Ananiambia hivi, tulikutana sehemu yani kwenye ilikuwa function gani ile sikumbuki, nakumbuka kidogo sikumbuki sana. Ila nakumbuka maongezi yetu, aliniambia vipi, uko hapa unafanya nini? Nikamwambia nimekuja hapa kuchora tu ramani ila Nafikiri mwezi ujao naachia nyimbo, yani kitu kama hiko, lakini haikuwa mwezi huu ambao naenda kuachia kweli nyimbo, ila nimesema tu.
Ili umtishe kidogo yani.
Yeah, and kweli. Kwa hiyo nani anakusimamia? Ndio nikamwambia niko peke yangu. Unafanyaje vitu peke yako? Ndio aliniuliza hilo swali, then tukaanza kuunda timu.
Okay.
Yeah.
Hivi ili Tueni ni jina lako kabisa au ni AKA au ni ile kamera maskini Mungu tangu Tueni umekuja hata niangalie mimi afu naipenda kweli. Sijui kwa nini yani. Yaani huwezi amini mimi ndo nimezoea hiyo lakini yani ni kwa Tueni tu. Na mimi nipate shape sasa niwe limwamba shape.
Jamaa.
Niwe na mimi maana mtu mwenye shape kaja tu bandani hapo kamera zote ni kwake. Mimi nitapatwa kwa shoti ipi? Hii hapa ipo gizani. Haya Tueni.
Eh?
Hilo ni jina lako halisi au ni nini?
Hapana, mimi bwana naitwa Lisa Didi Ted.
Temi, hii Tueni ilitokea wapi?
Tueni imetokana na Tuesday, siku ya Jumanne. Ndio siku yangu bwana ya bahati, napataga vitu vyote, ma boyfriends, sijui kazi nzuri. Napata hela on Tuesday, yes. Yeah.
Kesho usicheze mbali.
Kesho.
Usicheze mbali kesho.
Banda la video.
Right now we gotta go, tunaondoka kwa sababu tupo na Tueni, inabidi tuende tukaangalie makosa yaliyojitokeza kwenye hii video. Tueni, baada ya hii video kutoka, ulikaa na timu yako au ulikaa mwenyewe usiku wa manane saa 9:15 ukaiangalia video ukagundua kosa lolote?
Hapana, hakuwa na kosa lolote kiukweli.
Hapakuwa na kosa lolote.
Alafu sasa, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Director Msafiri akacha ananitumia hii video. Katuma leo, nikaangalia pap pap, nikagundua makosa, nikaambia atoe. Alivyoileta mara ya pili, nilitilia tu tiki.
Haya. Sasa yeye amesema kwamba alitumiwa afu akaona makosa akairudisha kwa traveler. Unaona hiyo kamera imekuja hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hii hapa hivi ndo najua kabisa ni mpaka kule yani Singida Ilamba wanaijua. Sasa tunaenda kwenye critics. Alafu tunavyoanza tu kwenye critics, Tueni atatuambia makosa yapi yeye aliyaona, alafu akamwambia Msafiri ayabadilishe, alafu sisi tunamwambia bana tuliona makosa haya na haya na haya. Hili ni banda la what gang. Inaitwa critics kwa kizungu kwamba ni cri what.
Video.
Tena again ina crew cri what.
Umenikamata stoki, you are the best for me. Hamna gasiri, upendo wangu nimeuanika kama nguo. Ujone, ujone, ujone.
Haya sasa hawa hapa tumerudi, tunaenda kuangalia video kwa jicho la tatu, lakini before hatujaenda kuangalia video kwa jicho la tatu, tuko na Tueni. Tueni amesema kwamba kuna makosa aliyaona alivyotumiwa na Msafiri, afu akamwambia yarekebishe. Pengine ogopa sana mtangazaji anaye kwamba pengine tungependa kujua ni makosa yapi hayo ambayo wewe uliyaona mwanzoni.
Tayari vishakatwa kwa vipo tena.
Yaani tu niambie tu pale mwanzoni pale wigi langu lilikuwa eti limeangalia huku na kati lilikuwa liangalia huku. Yaani nipe tu picha tu ya vitu ambavyo ulihisi.
Kuna sehemu pale tupo katika ushoruba, nipo na mkaka sijui alikuwa ananikisi kwenye shingo hivi. I'm sure imeshatolewa hicho kipande.
Yule mkaka mwenye ndevu zake hivi.
Yeah. Kuna sehemu alikuwa ananikisi kwenye shingo haikukaa sawa, karibia nguo nzima. Kwa hiyo ndio ilitolewa pale ya nguo kasoro sio mimi.
Nguo ilikuwa haijakaa sawa. Jamani Tueni ni mkorofi nyinyi. Ni nini hicho sasa jamani? Simulia watu. Hadisia.
Nihadisie.
Nguo ilikuwa haijakaa vizuri.
Nguo iko imeshuka kweli, ndio mkaka kwa ananikisi maeneo ya kifua hapa. Kwa hiyo ilibidi ipandishwe tena, tukao tuka redo the shoot upande ule.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi tena mrudi tena.
Yeah.
Tueni, hamna kosa lingine tena?
Amna, kile kitu kilitolewa.
Huyo modo, hebu niambie changamoto ambayo ulikutana nayo kwa huyo modo huyo. Yeye ndo alikuwa ana aibu aibu au wewe ndo ulikutana naye ukasema wow?
Yaani mimi hapa kwanza siku nzima ile peke yangu ndo nilikuwa na extra energy kuliko hata wenzangu. Nafikiri uliniona that day.
Yes.
Yaani kwenye kila kitu mimi ndo niko, wenzangu wote wako kama unamuona hata Modo hapo pia amekaa kama ile ananisikilizia, kumbe mimi yeah.
Yeah. Anaona ni Tueni lakini ngoja nikuoneshe ndevu zangu zinajua kukisi.
Ah, jamani.
Haya. Niambie sawa nangu wa bandani. Tueni huyo hapa kafika, director Msafiri yule pale anatuangalia yule pale director Msafiri. Tuangalie, mniambie hapa kosa ni lipi na lipi kwenye hii video. Mwanzo kabisa.
Mwanzo kabisa video inaanza.
Jamani, ndani. Haya, mwanzo ni hapa.
Sekunde kama 35.
Unasikia takwimu hizo?
Okay.
Sekunde kama ngapi?
35.
35.
Navyo mimi na mimi tena, lazima kesho utake tena.
Unaona kwenye hii, kwenye rejeta hapo mbele.
Rejeta hapo hamna rejeta kwenye boneti.
Oh, kwenye bonnet hapo mbele ya.
Rejeta ipo ndani maskini ya Mungu.
Kuna mng'ao hapo wa hiyo show hapo. Inaonyesha watu waliopo nyuma ya kamera. Kama jamaa pale kapiga suti na tai yake nyekundu.
Amna, sio suti ile.
Ni sio suti.
Hakuna mtu hata mmoja alivaa suti.
Akuta labda danga, ngoja kwanza niangalie Tueni akishoot video yake bana. Alafu unajua nimetoka ofisini. Tueni ile mbona tunaona kama ni nini ile?
Haikuwa suti. Ni ilikuwa gari.
Gari limevaa tai.
Ah ah.
Ah, okay.
Ni gari ile. Ni gari.
Basi kwa nyuma ina maana ile ni taa.
Okay.
Yeah.
Ya, ina maana ile taa.
Kwani ile ni kosa kitu kuonekana kama gari vile?
Ah, kwa naona kama hakijakaa unyama. Sisi tukajua ni watu.
Ah, sio watu.
Kwa hiyo kama ni gari ni sawa.
Ilikuwa ni gari.
Naona haina shida. Itakuwa labda ilikuwa kwenye msafara.
Kwa hiyo tunaondoka, si ndio? Haya.
Ipo hapa.
Tumegundua kwamba lile pale ilikuwa sio danga.
Jamani.
Ni tai, ni gari. Haya, tunaangalia video.
Baby, you know, you know, now wivu. Machozi yatanitoka.
Mtu
Niambie.
Na swali hapa ambayo naweza tukamuuliza dada Tueni.
Ni mrembo Tueni sasa huyo.
Ni mrembo eh. Dada Tueni, karibu bandani.
Yes. Asante.
Sasa hapa nilikuwa na swali moja nataka niulize ambalo mimi bwana sijalielewa. Unajua huyu director Msafiri kweli director mzuri. Anafanya kazi nzuri, lakini angalia video zake nyingi naona kama anakosa creativity.
Kwa hao.
Sikiliza mtu imara, usiseme tu hao. Anakosa creativity. Kuna nyimbo moja hivi sihitaji maana ni chama kingine.
Yeah.
Ziko video kama tatu ameshutia hapa hapa na vitu vinaonekana kabisa mwanzoni. Yaani inaonyesha yeye inaonekana kama hana settings zingine. Au sawa mtu anaweza kuwa na settings zingine, lakini sasa yeye hizi set amezirudia video kama tatu mfululizo.
Seti ipi?
Seti ya mwanzoni hiyo rudisha
Usilie sasa. Seti ya mwanzoni hiyo. Yaani inaniuma.
Amna, mimi nimeshamuelewa. Mimi nimeshamuelewa.
Ushamuelewa tayari?
Hiyo inafanya kazi baadaye.
Sikiliza. Sikiliza sasa dada.
Hiyo tutaifanya kazi baadaye. Sawa.
Imefika hatua sasa tukiona video za huyu tunajua kuna setting fulani hivi utaikuta.
Itakuwepo.
Ni ipi hapo ambayo
Ah ah.
ya Kisarawe?
Kuna video
Sasa ile ngoja niwaambie kitu, ngoja nijaribu kujibu ya Kisarawe. Nataka nijibu kwenye Kisarawe. Ile Kisarawe mwanzoni tulimpa shout out Mheshimiwa Nick wa pili, Nixon Simon. Tukasema kabisa kwamba hiyo eneo lako ni zuri, ushoroba na linapendwa na watu nikasema kabisa tukakili hatutoacha kukwenda, si ndio bana?
Kwenda.
Ile ni kivutio chetu. Sana sana tuseme kwamba kwa nini wameenda kushuti kwenye mlima Kilimanjaro? Yaani kwa sababu mimi niliwahi kwenda nikapanda, nikapiga picha au nikashuti, kwa hiyo basi mwingine yote asiende.
sasa yeye amezidi, mtu imara.
No, kwenye hapo Kisarawe.
Yeye video kama 4 zote yeye tu.
Yaani ni yeye mwenyewe mmoja.
Ni hapo Kisarawe 4.
Yaani ngoja ngoja ngoja.
Sawa, tunajua ni kivutio.
Engo ni hiyo hiyo, inawezekana ikawa ni we mtoto
Engo ndo hiyo hiyo.
Hamna, haijafanana bana.
wewe, we mtoto wewe.
Au usitaje nyimbo maana ni chama nani?
Yeah.
Haya basi sawa sawa.
Usitaje nyimbo.
Sawa. Kwa hiyo anapapenda sana ushoroba.
Ila ndio hivyo. Anakapenda hata kama unaonesha tu nanili hiyo tourism. Jitahidi kuwa unique, unaonesha leo hapa leo hapa. Mbona wewe wako madirector wengi wanaonesha kazi za wewe ndo kwamba yeye ndo au anapewa nani bure hapa. Unaweza kukuta kuna
Eh bwana gang wapo vipi? Tueni, kwa hiyo alichokizungumza mumeelewa.
Nimemuelewa kabisa.
Sawa. Wakati unaenda location ulikijua au kuwa umekijua?
Bado sikuwa nakijua.
Lakini ulivyo shoot ndio ukaambiwa pia na watu wengine.
Baada ya kukaa kama siku 4 5 hivi.
Ukasema mbona tena hata
Hamna bana, hamna, haikuwa hivyo. Hamna, lakini mimi nafikiri kufanya kazi sehemu ile ile moja hakukosea. Sema nafikiri next time sisi wenyewe wenye video tutabidi tuchukue extra precautions kwamba kitu fulani kitakuwepo au hakitakuwepo tena.
au inawezekana wewe ndio ulitaka labda pengine sana. Twende bana, kumbe napapendaga.
Hapana,
Hapo
Okay.
hapana.
nimekuelewa, nipe na tano. Ngoja nipe tano mtu.
Haya sawa. Nyingine critics.
Mwamba, mimi nina swali kidogo kwa sister hapa Treni.
Niambie shangazi yangu. Mbona sister treni?
Huyo huyo sister Treni huyo huyo. Bwana, video yako ni kali sana.
Asante mama.
Alafu naona yaani sisi tunaita chupa humu ndani, jina letu tunaita chupa kali sana ile. Kwa kweli nakupa hongera sana.
Asante. Asante.
Umejitahidi. Lakini sasa nikiangalia hii video ni kali sana. Sana sana na gharama, umetumia gharama nyingi umetaja. Lakini sasa kwa nini tangu tumeanza kukuona mwanzoni wigi ni hilo hilo moja? Ulitaka
Kwanza kabisa, kwanza pale siku ile nilikuwa na nywele hizi tatu. Hiyo ilikuwa nywele ya 4. Lakini gundi ambayo imetumika kuwekea hiyo ya kwanza ilikuwa kazi kuleta kubadilisha, kutoa, ilikaa pale pale.
Ukakubali tu iende hivyo hivyo.
Tukaona bora tufanye kitu kifanyike kuliko sisi kustaki ni vitu visiende kwa sababu ya gundi.
Lakini kwa sisi watazamaji tunaona kama ni makosa fulani.
Lakini hapana, lakini sikuweza mimi niumie ili kisa tu video iende, hapana.
Nguo unabadilisha kila kitu unabadilisha.
Ila yani gundi ilikopo nyingi.
Uko vizuri mtu wangu.
Na hata
Asante.
lipstick nimeona tokea mwanzo mpaka mwisho ni rangi hiyo.
Lipstick. Umesema ngoja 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 ngoja. Ngoja. Tumsikilize na tumuheshimu. Umesema lip what gang?
Lipstick. Lipstick.
Ehe.
Lazima nikosee kwa sababu situmii.
Kabisa kabisa, sio vitu vyake.
Kwa hiyo mimi nilichokiona hiyo lipstick tokea mwanzo wa video ni ya rangi hiyo. Kwa ninavyojua dada, yani ukivaa vazi hili kuna namna unamechisha hivi, lakini umeona mwanzo mpaka mwisho ni rangi hiyo.
Ndio, ndio.
Bwana, mimi red is my favorite. Hata sasa hivi hapa niko na hiyo hiyo lipstick.
Mbona ilewe kama umeitia na kawanja fulani cha below?
Mbona pale kuna kawanja fulani nako kamepita pale kama mlifuatilia vizuri.
Kweli?
Eti sasa je.
Okay. Kwa hiyo swala la lipstick fresh. Ah, tena nyingine chap chap, nyingine nyingine.
Ya umeiona eh? Yeah, ile pale.
Ah, nyingine. Lakini kweli gundi hiyo gundi vipi? Hiyo umeelewa?
Gundi ilikuwa kubwa sana yani kwanza imewekwa kutoka hapa mpaka hapa na tunajua tukitoa tunatoa hapo hapo.
Haya.
Kumbe a.
Sema huyu dada hata akikuongopea huwezi kujua.
Kwa nini?
Anajifanya na userious fulani hivi hata ukitoa sijui yani ili hali tu yani unaona tu kwamba okay, she's telling me the fact but it's not fact.
Banda la video.
E bana, hizo zilikuwepo ni critics, tumeziangalia kwa jicho la tatu, lakini mwanzoni kabisa wakati tumekaa hapa na gang langu liliniambia bwana Mwamba, hii video hatuoni makosa sana. Tulikuwa tunategemea tungeona makosa sana. Nikamwambia kaeni angalieni kwa jicho la tatu critics. Tukakaa hapa baba, tunaangalia tunaangalia tunaangalia, lakini makosa ambayo tumeyapata sio mengi sana, lakini sio machache sana, na tumeyapata ili tuendelee kujenga sanaa yetu ya music video hapa Bongo.
Banda la video.
Mimi nafikiri kuna mwenzetu hapo humu ndani humu ni modo na ameshinda tuzo. Mnafahamu? Habari mnayo hiyo? Mwenetu yuko wapi? Ansi. Lete tuzo, lete tuzo. Unaona hii shughuli? Unaona hii? Hii hapa hii. Hawa wanaitwa Zikomo Humanitarian Fashion Music Awards 2022 Best Fitness Model of the Year. Huyu ni mwenetu huyu hapa, anaitwa Hansi. Anatokea hapa hapa bandani. Ni modo huyo. Sijui kama unanielewa. Next time bado tupo hapa.
Tupate upako, tupate upako.
Ngoja ngoja tumpe mrembo wewe una Tueni, unategemea kupata lini hiyo na wewe pengine?
Inshallah mwaka ukianza then tutaweza tukapokea vitu kama hivi.
Tukapata kazi komo fulani angalau.
Hell yeah, inshallah heri.
Hapa Bongo Bongo wewe ni nani ambaye huaga katika wanawake ukiangalia unasema, "Eh, sema una huyu ana hasira, huyu inabidi niwe na hasira kama zake." Alafu sasa sizipati.
Shoga yangu Zuchu. Yes.
Okay. Yupi ambaye ukimwangalia unajua tu huyu dakika sifuri mimi naweza yani alipo kwanza alipo nipo.
Wote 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 wanafanya vizuri kiukweli.
Nizungumza kitu kuhusiana na Zee Cutie.
Shoga yangu pia na yule.
Anakutisha yule?
Sasa shoga yangu taja wote tunaenda kwa pamoja tunashikana.
Ah no, yani unajua kwenye huu muziki nitakiwa tuseme ukweli, tuantishi. Sema rafiki yangu.
Hapana, ananitisha kishenzi, ni shoga yangu.
Sawa. Bana, shout out sana kwa Hans.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi?
Poa.
Unyama ni mwingi jioni ya lini?
Jioni ya leo.
Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Ulikuwa nao jioni ya leo kwenye banda la video. Unyama umekuwa ni mwingi sana. Kwa idhini na mamlaka ya kwake director Msafiri Traveler huyo, na pamoja na msanii wetu ambaye ni Tueni. Jamani, hii ni siri tumeishi nayo jioni ya leo. Tumeangalia location husika, tumeangalia changamoto ambazo zilitokea wakati tupo location, pia tumeangalia critics, na yeye ametubless kwa kupita hapa ndani. Unajua huyu ni star, ana mambo mengi, ana ratiba nyingi, akasema acha niliheshimu banda jioni ya leo, nipite pale kwa Mwamba Kachili na wanaye ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Ame show up, sisi tunampa salute kwake. Hebu tumpe. Mpeni salute nyingine Msafiri Traveler huyo hapa. Mwambie Msafiri wewe ni mnyama. Nakubali. Bana, in case kama ulikuwa unadhania hichi kipindi tumekirekodi kwa kutumia selfie, unakosea wewe. Kuna timu humu nyuma. Huyu hapa anaitwa Salum Maganga, Baba Naya, Migo Migo what? Yule pale anaitwa Chuma, kutoka Kimara Baruti. Noma kabisa, unyama ni mwingi jioni ya leo. Huyo pale anaitwa Romeo. Nakubali mwanangu, walete Jacob Sound yule pale, ndio maana unasikia. Hem, piga nduru kwanza.
Wasije wakatokea.
Huwezi kupiga kelele. Amesema mwizi.
Ah. Mwizi mwenyewe anaweza kasania kwamba jamani mbona ninapata na sound track. Yaani okay mwizi na yeye anaimba. Bana, shout out sana kwa mwanangu Joe. Huyu hapo pia naye amepita bandani akasema mwamba mimi sitaki kuonekana WCI Sound. Amepita pia bandani, shout out kwake, lakini unyama ni mwingi unachikiana na ili oh hapa baba. Huyu jamaa anaitwa J4 Baba Shop yupo pale Sinza Kamanyola. Ameishi na mimi kanichapa na madude mascrub manini akaniambia mwamba chukua nuru wapelekee bandani. Nikaja nayo huku. Lakini in case kama utaniangalia hapa chini mimi nimechapa kitu kinaitwa Sandozi, Sando What Gang.
Sandoz.
Huyu jamaa anaitwa David Sportwear ana discount pale, kuna viatu anaviuza mpaka 20,000, 15,000. Go and take them for the cheapest price, I'm telling you. Na yeye na mikoani anatuma. Mimi ni mtangazaji ni nguli, nikiamua kuongea kizungu naongea. Na nina mpango wiki ijayo tufanye banda la kizungu tu. Humu ndani.
Tusamehe sasa.
Au niage kwa kizungu tu hapa nimalize.
Tusamehe.
Okay, next time tutafanya hilo swala. Huyu jamaa anaitwa David Sportwear, pita pale kwake ana discount kubwa. Yupo pale mitaa fulani ya Kariakoo. Huku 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 huku. Huyu jamaa anaitwa Kokoto. Yaani ukimwangalia unajua ili kweli Kokoto hili. Tunanielewa? Remote yao imeenda. Alafu pia hapa juu huyu jamaa anaitwa Laobound Tycoon, unyama ni mwingi jioni ya leo, nimepoa. Hapa juu anaitwa ni nani huyu?
Hapa baba.
Nani kwa majina hii? Simboso au Khan, hii hapa. Shout out to Mbosso Khan. Unyama ni mwingi jioni ya leo baba. EP limeshatoka linafanya vizuri. Unyama ni mwingi, walete baba. Lakini sasa ili ni banda la What Gang.
Banda la video.
Tuende mtupe kionjo changu chako na gasiri. Jishaue jioni leo.
Penzi lako so fake OG, walopita before copy, umenikamata stoki.
Wewe. Wewe.
Hey, you are the best for me.
Wewe. Nakubali. Oya, kwa kizungu tueni kama tueni nafikiri we good to go, si ndio?
Yeah.
Hii inaitwa until next time. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Ubavu wa chuma na nondo nyingi baba. Walete tusiwalete.
Walete.
Hivi tueni wewe una kipaji cha utangazaji?
Nacho lakini
Emfunga kipindi hapa. Fanya kama wewe ni Mwamba Kachilo.
Sahau kunipa shout.
Funga. Ngoja ngoja tueni afunge tuondoke zetu.
mtangazaji wako hapa Tuerny, you already know it's your girl Tueni. Nipo na Mwamba Kachili na watu wangu wa nguvu hapa, tunafunga letu banda letu la hey yo, grrr, bow.
Video. Umemaliza?
Yeah.
Brrr,
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.